Penzi la Valentine, daktari ya kwanza, kuanza kazi. Daktari Eric alifika kwenye hospitali ya Medilife akiwa na ndoto kubwa za kufanikisha taaluma yake. Alikuwa kijana mwenye bidii, mwenye maadili ya kazi na aliyetamani kuleta mabadiliko katika sekta ya afya. Hakuwa amekaa muda mrefu jijini, kwani alikuwa ametokea mkoani alikokulia. Hii ilikuwa nafasi yake ya kwanza kufanya kazi katika hospitali kubwa yenye hadhi ya kimataifa. Aliposhuka kwenye gari lake dogo aina ya Toyota Premio, alishusha pumzi ndefu na kutazama jengo refu jeupe lililoandikwa kwa herufi kubwa, Medilife Private Hospital. Alijiambia moyoni, hapa ndio mustakabali wangu unapoanzia. Alipokuwa akielekea ofisini kwa mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo, macho yake yalikutana na sura ya msichana mrembo aliyekuwa amesimama karibu na mapokezi. Alikuwa amevaa koti jekundu la kisasa na miwani miembamba ya kioo cha bluu. Nywele zake zilikuwa ndefu, zilizopangwa kwa umaridadi, na tabasamu lake lilifanya moyo wa Eric kupiga kwa kasi isiyo ya kawaida. Msichana huyo alitabasamu na kusema, "Karibu Medilife, Daktari Eric." Eric alishangaa, anajuaje jina langu? Alijibu kwa sauti ya heshima, "Asante, lakini samahani, naweza kujua jina lako?" "Naitwa Vanessa," alijibu kwa sauti nyororo. "Nadhani nitakuwa nikikuona mara kwa mara humo hospitalini." Kabla Eric hajaendelea na mazungumzo, mlango wa ofisi ya mkurugenzi mkuu ulifunguliwa na mwanaume mmoja mwenye mwonekano wa kifahari akatoka nje. Vanessa alimsogelea na kumpa busu la shavuni, kisha akasema, "Baba, huyu ndiye Daktari Eric niliyokwambia." Eric alihisi mwili ukimzimika. Vanessa ni binti wa mkurugenzi mkuu. Sura ya pili. Mzowahisi. Baada ya mazungumzo na mkurugenzi, Eric alianza kazi zake rasmi. Alikuwa anafanya kazi kwa bidii na kila mmoja alimpenda kutokana na weledi wake. Lakini siku zote alijikuta akimuwaza Vanessa. Mara kwa mara walikutana kwenye korido za hospitali na kila wakitazamana, kulikuwa na cheche za mapenzi zisizoweza kufichika. Siku moja jioni, baada ya zamu ndefu, Eric alikwenda kwenye mgahawa wa hospitali kupumzika. Hakushangaa alipoona Vanessa ameketi peke yake huku akinywa kahawa. Alikusanya ujasiri na kumsogelea. "Samahani, naweza kujiunga nawe?" aliuliza kwa sauti ya upole. Vanessa alitabasamu na kusema, "Kwa furaha kabisa." Mazungumzo yao yalifunguka na haraka wakagundua wanapenda mambo mengi yanayofanana. Vanessa alimsimulia jinsi alivyozaliwa katika familia tajiri, lakini daima alitamani kuwa na maisha ya kawaida. Eric naye alimweleza kuhusu maisha yake ya unyenyekevu na jinsi alivyopambana kufanikisha ndoto zake. Kadri siku zilivyoendelea, Eric alihisi akizama katika penzi la Vanessa. Alijaribu kupinga hisia hizo kwa sababu alikuwa anajua Vanessa ni binti wa tajiri na huenda mambo yasingeweza kuwa rahisi. Lakini moyo wake ulikuwa na kauli tofauti. Sura ya tatu. Ahadi ya Valentine. Siku moja jioni, Vanessa alimfuata Eric baada ya kazi na kumwambia, "Nataka nikuulize kitu." "Sawa, niulize tu," Eric alijibu huku akimwangalia kwa makini. "Tafadhali usinihukumu, lakini umewahi kumpenda mtu mpaka ukahisi huwezi kuishi bila yeye?" Eric aliduaa. Swali hilo lilimgusa moja kwa moja. Alijibu kwa sauti ya upole, "Nafikiri ndio." "Kwa nini?" Vanessa alimsogelea na kusema kwa sauti ya kunong'ona, "Basi nataka tukutane siku ya Valentine. Kuna mahali nitakupeleka." Eric alihisi mapigo ya moyo wake yakiharakisha. Hili ni ndoto au kweli? "Tutakutana wapi?" aliuliza kwa sauti yenye msisimko. "Nitatuma dereva wangu akuchukue," Vanessa alijibu huku akitabasamu. Eric alijua kuwa huo ulikuwa mwanzo wa safari ya mapenzi yenye changamoto, lakini hakuwa tayari kuiacha. Sura ya nne. Hatimaye siku ya Valentine ilifika. Eric alivalia suti yake mpya ya rangi ya samawati na kunukia marashi mazuri. Saa 2 kamili gari la kifahari lilifika kumchukua. Alipofika mahali alipoelekezwa, alikuta mgahawa wa kifahari uliokuwa juu ya jengo refu ukiwa na mwonekano mzuri wa jiji. Vanessa alikuwa tayari ameketi kwenye meza moja iliyopambwa kwa mishumaa. Alionekana mzuri zaidi ya kawaida. "Nashukuru umefika," alisema kwa sauti ya upole. "Nilikuwa siwezi kukosa," Eric alijibu huku akimshika mkono. Usiku huo ulikuwa wa mazungumzo matamu, kicheko na ahadi nyingi. Waliambiana hisia zao bila hofu wala wasiwasi. Baada ya chakula, Vanessa alisimama na kusema, "Kuna kitu nataka nikueleze." Eric alimtazama kwa makini. "Nimependa jinsi ulivyo mtu wa kawaida. Mimi sijali utajiri wa familia yangu. Nataka mtu atakayenipenda mimi kama nilivyo. Na Eric, nakupenda." Eric alihisi kama moyo wake umesimama kwa sekunde chache. Alinyanyuka taratibu, akashika mikono ya Vanessa na kwa sauti iliyojawa na mapenzi alisema, "Nami nakupenda Vanessa. Naahidi kuwa nawe daima."
Walisogeleana polepole na kwa mara ya kwanza midomo yao ilikutana kwenye busu tamu lililojaa hisia kali za mapenzi. Huo ulikuwa mwanzo wa safari yao ya mapenzi, safari isiyoepukika yenye changamoto, lakini pia yenye ahadi ya furaha isiyo na kifili. Sura ya tano: Mapenzi hatari. Baada ya usiku wa Valentine uliojaa mapenzi na ahadi, Vanessa na Eric waliendelea kukutana kwa siri. Walijua wazi kuwa uhusiano wao usingepokelewa vizuri na baba yake Vanessa, Bwana Bernard, miliki wa Medilife Hospital. Siku moja, Eric alipokuwa anatoka hospitalini jioni, alipokea ujumbe kutoka kwa Vanessa. "Nimekupangia jambo la kipekee usiku huu. Tafadhali njoo hotelini kwangu saa 4 usiku. Siwezi kuvumilia kukaa mbali na wewe." Eric alihisi moyo wake ukipiga kwa kasi. Alifahamu kuwa ilikuwa hatari kwao kukutana hadharani, lakini hakutaka kumvunja moyo Vanessa. Saa 4 usiku alivaa koti lake na kuelekea hoteli iliyotajwa. Alipofika, Vanessa alikuwa amevalia gauni jekundu lililomkaa vizuri na alimtazama Eric kwa macho yaliyojaa mapenzi na shauku. "Nilihitaji kukuona," alisema huku akimvuta karibu. "Ninahisi kama muda wote nataka kuwa na wewe." Eric alimsogelea na kumnyanyua kidevuni. "Nipo hapa, Vanessa, hakuna atakayeweza kututenganisha." Lakini kabla hawajazama katika ulimwengu wao wa mapenzi, mlango wa hoteli ulivunjwa kwa kishindo. Wanaume wawili wenye miili mikubwa waliingia kwa kasi, mmoja wao akiwa na bastola mkononi. "Mnataka kufanya mchezo na familia ya Bernard, eh?" Mmoja wao alisema kwa sauti nzito. "Baba yako atakapoona hii video, hakika hatakuachia salama." Vanessa alishtuka, macho yake yakijaa hofu. "Mmekuja kufanya nini hapa?" "Hatujaja kuua mtu," mmoja wao alisema, akimpiga Eric ngumi kali tumboni mpaka akaanguka chini. "Tumekuja kuhakikisha unajua mipaka yako, daktari." Eric alihisi uchungu, lakini hakutaka kumwacha Vanessa peke yake. Alijaribu kuinuka, lakini mwanaume mwingine akamkanyaga mgongoni. Vanessa alipiga kelele, "Acheni, msimguse!" Lakini wanaume hao walimwangalia kwa dharau. "Kama unataka mpenzi wako aishi, basi achana naye, vinginevyo hutamwona tena akiwa hai." Walimwangalia kwa sekunde chache zaidi, kisha wakaondoka, wakimwacha Eric akiwa amejeruhiwa na Vanessa akiwa analia kwa hofu. Sura ya sita: Uhuru wa kupenda. Baada ya tukio hilo, Eric alijua kuwa hakuwa salama tena, lakini badala ya kuhofia, alihisi hasira kali ndani yake. Kwa nini mapenzi yake na Vanessa yawe tatizo? Kwa nini baba yake Vanessa alikuwa tayari kufanya lolote kuhakikisha wanatengana? Vanessa alimtembelea nyumbani kwake usiku ule ule, akilia huku akimshika mkono. "Samahani Eric, sikujua watakwenda mbali hivi." Eric alimpapasa nywele zake na kusema kwa upole, "Hii si kosa lako Vanessa, lakini siwezi kuishi kwa woga. Kama kweli tunapendana, hatuwezi kukubali kutenganishwa." Vanessa alimtazama kwa macho yenye matumaini, kisha akasema, "Nipo tayari kupigania mapenzi yetu." Lakini kabla hawajazungumza zaidi, simu ya Vanessa iliita. Alipoiangalia, jina lililoonekana lilimfanya atetemeke. Akiwa na wasiwasi, alijibu, "Halo, baba." Sauti ya Bwana Bernard ilisikika kwa ukali, "Ninajua uko wapi, Vanessa. Kama hutaki matokeo mabaya, urudi nyumbani mara moja." Vanessa aliinamisha kichwa, macho yake yakijaa machozi. Eric alishika mikono yake na kusema, "Kama hutaki kwenda, usiende. Hii ni maisha yako, Vanessa." Lakini Vanessa alijua baba yake hakuwa mtu wa kuchezea. "Eric, ninampenda baba yangu, lakini pia ninakupenda wewe. Nitaenda kuzungumza naye. Lazima afahamu kuwa siwezi kuishi bila wewe." Eric alitaka kumzuia, lakini akajua hiyo ilikuwa njia pekee ya Vanessa kuthibitisha upendo wake. Sura ya saba. Vanessa alipofika nyumbani kwao, alikuta baba yake akiwa na hasira kali. "Umekuwa ukinidhalilisha kwa kuzunguka na mtu wa hadhi ya chini. Unajua familia yetu ni nani?" Baba yake aliwaka kwa hasira. Vanessa alimtazama kwa macho ya maumivu na kusema kwa sauti ya ujasiri, "Baba, mapenzi hayaangalii hadhi. Najua unanipenda, lakini tafadhali usininyime furaha yangu." Baba yake alimwangalia kwa ukali, kisha akavuta pumzi kwa nguvu. Alionekana kugundua kitu: upendo wa kweli hawezi kuzimwa kwa vitisho. Baada ya ukimya wa dakika chache, alishusha pumzi na kusema kwa sauti tulivu, "Kama kweli unampenda Eric, basi leta hapa nimjue rasmi." Vanessa alihisi moyo wake ukiruka kwa furaha. Siku iliyofuata, Eric alifika kwa Bernard akiwa na hofu. Lakini cha kushangaza, Bernard alimkaribisha kwa mkono wa upole na kusema, "Kama unaweza kumlinda binti yangu na kumfanya awe na furaha, basi nitakukubali." Eric alihisi machozi yakijaa machoni mwake. Vanessa alimshika mkono kwa nguvu, akijua kuwa mapambano yao hatimaye yalizaa matunda. Na hivyo penzi lao likapata baraka, upendo uliopitia majaribu, lakini ulioshinda kwa nguvu ya dhati ya mioyo yao. Sura ya nane: Kati ya mapenzi na majukumu.
Baada ya baba yake Vanessa kukubali uhusiano wao, Eric alijua kuwa safari yao ya mapenzi ilikuwa imeingia hatua mpya. Lakini hiyo haikumaanisha changamoto zilikuwa zimeisha. Sasa alihitajika kusawazisha maisha yake ya kazi na mapenzi, jambo ambalo halikuwa rahisi hata kidogo. Hospitali ya Medilife ilikuwa na ratiba ngumu. Eric alipangiwa zamu za usiku mara nyingi na mara nyingine hakuwa na muda wa kutosha wa kuwa na Vanessa. Ilikuwa vigumu kumweka mwanamke aliyempenda karibu huku akihakikisha anatimiza wajibu wake kama daktari. Siku moja baada ya zamu ndefu ya usiku, Eric alifika nyumbani kwake akiwa amechoka. Kabla hata hajavua koti lake la daktari, simu yake iliita. Ilikuwa Vanessa. "Babe, sijakuona siku 3 sasa," alisema kwa sauti laini yenye huzuni. "Umebanwa na kazi kiasi kwamba huna muda na mimi?" Eric alishusha pumzi nzito. "Samahani, Vanessa. Ni kweli nimekuwa na zamu nyingi, lakini nitajitahidi tuwe na muda zaidi pamoja." Vanessa alikaa kimya kwa sekunde chache kisha akasema, "Sawa, kesho usiku nimekuandalia kitu maalum. Hutakataa, sivyo?" Eric alitabasamu. "Sitaacha nafasi yoyote ya kuwa na wewe." Kesho yake, Vanessa alimwalika Eric kwenye mgahawa wa kifahari uliopo juu ya jengo refu katikati ya jiji. Meza yao ilikuwa imepambwa na mishumaa midogo na maua ya waridi. Vanessa alionekana mzuri sana, alivaa gauni lenye rangi ya dhahabu lililoonyesha umaridadi wake wa kipekee. Walizungumza, wakacheka, na kwa muda mfupi Eric alihisi amesahau uchovu wa kazi. Lakini hata kabla ya chakula chao kumalizika, simu ya Eric iliita. Ilikuwa ni kutoka hospitali. Alipoipokea, sauti ya daktari mwenzake ilisikika kwa dharura. "Daktari Eric, tunahitaji msaada wako haraka. Kuna ajali mbaya imetokea na hatuwezi kushughulikia majeruhi wote bila wewe." Eric alimtazama Vanessa kwa macho ya huzuni. "Samahani, mpenzi, lazima niende hospitalini." Vanessa alishusha pumzi, akijaribu kujizuia kuonyesha hisia za kukasirika. "Naelewa Eric, enda, lakini tafadhali tafuta muda kwa ajili yetu pia." Eric alinyanyuka akashika mikono ya Vanessa na kusema, "Nitahakikisha sipotezi wewe." Kisha akatoka kwa haraka, moyo wake ukijawa na huzuni lakini pia heshima kwa kazi yake. Sura ya 10: Migogoro ya moyo. Kadri siku zilivyoenda, hali ilikuwa ngumu kwa Vanessa. Kazi ya Eric ilionekana kumeza muda wao wa mapenzi. Vanessa alihisi kama anampoteza pole pole. Siku moja aliamua kwenda hospitalini bila kumwambia Eric. Alitaka kumwona akifanya kazi, angalau awe na uhakika kuwa mapenzi yao bado yalikuwa na nafasi. Alipofika, alimpata Eric akiwa kwenye chumba cha dharura, akihangaika na mgonjwa aliyekuwa mahututi. Vanessa alisimama nyuma ya glasi inayotenganisha chumba cha matibabu na sehemu ya kusubiri, akimtazama kwa makini. Eric alikuwa amejawa na umakini wa hali ya juu. Jasho lilimtoka, lakini hakuacha kufanya kazi kwa bidii. Vanessa alihisi fahari, lakini pia alihisi huzuni. Huyu alikuwa mwanaume aliyempenda, lakini hakuwa wake kikamilifu kwa sababu kazi yake ilikuwa ikimvuta kila mara. Baada ya muda, Eric alitoka akiwa amechoka lakini mwenye furaha, kwani mgonjwa alikuwa ameokolewa. Aliposimama kwenye korido, macho yake yakakutana na Vanessa. "Vanessa," aliita kwa mshangao. Vanessa alimsogelea taratibu. "Nimekuja kukuona kazini. Nilitaka kujua kama bado una nafasi kwa ajili yangu." Eric alishika mikono yake na kusema, "Vanessa, najua si rahisi, lakini wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Kazi hii ni wito wangu, lakini wewe ni moyo wangu." Vanessa alitabasamu, lakini kabla hajajibu, sauti nzito ilisikika nyuma yao. "Inaonekana upo bize na mambo yako ya kimapenzi kuliko kazi yako, Eric." Eric aligeuka na kuona daktari mkuu wa hospitali, Profesa Makali, akiwa amekunja uso kwa ukali. "Daktari Eric, nataka kukuona ofisini kwangu kesho asubuhi," aliongeza kwa sauti nzito. Vanessa alihisi hatia. "Samahani, sijakusudia kukuingiza kwenye matatizo." Eric alitabasamu kwa upole na kusema, "Usijali, nitakabiliana na hili." Sura ya 11. Kutetea penzi lao. Kesho yake asubuhi, Eric aliingia ofisini kwa Profesa Makali. "Eric," Profesa Makali alianza kwa sauti nzito. "Wewe ni daktari mzuri, lakini umekuwa ukihusishwa sana na Vanessa. Watu wengi wanazungumza." Eric aliketi kitini akijaribu kuwa mtulivu. "Ninaelewa Profesa, lakini uhusiano wangu na Vanessa hauathiri kazi yangu." Profesa Makali alimkazia macho kwa sekunde kadhaa kisha akasema, "Sikiliza, Medilife ni hospitali yenye heshima kubwa. Hatutaki drama za kimapenzi zikiharibu sifa yetu. Na kuonya, Eric, tafakari kuhusu uhusiano wako na Vanessa au utajikuta katika nafasi mbaya." Baada ya mazungumzo hayo, Eric alitoka ofisini akiwa na mawazo mengi. Alijua alihitajika kufanya maamuzi magumu. Alipokutana na Vanessa jioni ile, alimshika mkono na kusema, Naweza kupoteza kazi yangu kwa sababu yako, lakini siwezi kupoteza wewe. Vanessa alihisi machozi yakimtiririka. Eric, sitaki upoteze kazi yako kwa ajili yangu. Eric alitabasamu na kusema, kama kazi yangu haiwezi kukubali mtu ninayempenda, basi labda si kazi sahihi kwangu. Vanessa alimkumbatia kwa nguvu. Tutaendelea kupambana. Lakini hata kabla hawajamaliza mazungumzo yao, simu ya Eric iliita. Ilikuwa ni simu kutoka hospitalini. Hali ya hatari imetokea. Bila kusita, Eric alikimbilia hospitalini, akijua kuwa kazi yake na mapenzi yake vilihitaji uwiano sahihi. Huu ulikuwa mwanzo wa safari ngumu zaidi ya mapenzi yao, mwanzo wa mapambano kati ya kazi, heshima na upendo.